Za mwizi huwa ni 40, sawia na mshirikina huyu kutoka eneo la Sikusi, kaunti ya Bungoma. Kioja cha kushangaza kilishuhudiwa katika soko la Sikusi, huku wenyeji wenye ghadhabu wakivamia maskani ya mshirikina huyu. Wakazi hawa wanasema imekuwa mazoea ya ajuza huyo kufurushwa kila eneo analoishi, chanzo kikiwa ni madai ya kujihusisha na visa vya ushirikina. Kawa ni zamu ya wakazi hawa wa Sikusi kumkana waziwazi na kuteketeza vifaa vyake ikiwemo sukari, mtama, miongoni mwa vinginevyo.
Huyu mama alikuwa anaishi ni Nairumbi, akafukuzwa, akaenda Matonyi akafukuzwa, ameenda Netima akafukuzwa, amekuja Kibabii akafukuzwa. Kitu chenye kinafanya wakimfukuza ni mambo ya uchawi. Siku ya leo tumepata nyama ambayo sisi tunaita wasinde, huwa wanawavalisha kwa shingo, ameweka hapo. Tumepata kuku ambazo zimekaa zaidi ya miaka karibu 10 zika hapo. Sasa kumaanisha siku ya leo sikusibia naye mahali penye anasaliwa, sisi kama wanakijiji wa Sikusi tumemkataa.
Wanasema ajuza huyo amekuwa akijihusisha na msururu wa visa vya uchawi, ambapo wamiliki wa nyumba wamekuwa wakilalamikia kuhusu mienendo yake, kama wanavyoeleza wasimamizi wa vijiji eneo hilo.
Shosho ambaye ni shemeji yangu alitoka jana, akatoka akaenda safari, lakini alikuwa ameambiwa na landlord wake atoe vitu, na vile alikataa, landlord wake akaweka vitu nje. Sasa yeye vile alirudi akapata vitu kama viko nje, hakuangalia na akakimbilia kwa mkasa ambaye ni mimi.
Huyu mama nimeshapata ripoti yake kwa muda, akiniambia ya kwamba huyu mama ni mchawi, tunataka tumfukuze atoka hapa. Nimepata hata ripoti ya mwenye alimpea nyumba, akaniambia enda waambie huyo mama atoke kwa nyumba yangu. Siku ya leo nimepigiwa simu na mkasa wangu mwenzangu, akaniambia kuja tuende kwa soko, huyo mama mwenye ameishi kwa hiyo nyumba, mwenye nyumba ametoa vitu vyake nje.
Cha kushangaza zaidi ni kupatikana kwa mavazi ya kidini, picha za dini, kando na mkazi mmoja kudai kuwa ndoa yake ilisambaratika kutokana na ushirikina huo.
Alafu kitu ya kushangaza, tumepata hii nguo na yeye ni mtu wa moyo mtakatifu wa Yesu. Sasa tunashangaa, unaweza vaa nguo kama hii na wewe ni mchawi. Alafu hii nayo ni ya watu wa Charismatic, na hao ndio wale wanakuwa wanatoa uchawi kwa kanisa ya Katoliki. Sasa sisi tunashangaa sana.
Kwa sasa wametoa ilani kwa wale watakaojihusisha na visa vya ushirikina eneo hilo, watakabiliana nao iwapo watapatikana. Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.